Showbiz.
Sasa ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, naizungumzia tarehe 30 ya mwezi wa 6 2023. Leo rasmi tunaenda kuisherehekea sherehe ya harusi ya mwanadada Esha Buheti pamoja na mume wake Ahmad Waziri, ambapo tayari tupo kwenye eneo la tukio na temu hii hapa maandalizi ndio yanaendelea katika ukumbi wa Sea Breeze, ambapo nyuma yangu niliposimama, na hii ni Showbiz Special, ambapo leo moja kwa moja inatokea kipande cha Sea Breeze, ambapo ndo kwenye ukumbi ambao utafanyika sherehe ya reception ya mwanadada Esha Buheti. Sasa tuingie ndani tuangalie maandalizi yanaendaje, na wale ambao tutakutana nao hapa ndani tutapiga story then tuone ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Endelea kuiangalia Showbiz Special. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera The Wonder Kid.
Showbiz.
Sasa maandalizi kama ambavyo tumekuambia yakiwa yanaendelea hapa, tuko kwenye sehemu ambayo wanahusika na masuala ya mapambo, akiwa wanaendelea kupanga panga kubanchi maua wanaita hivyo, na ndugu yangu namuona hapa akiwa anaendelea kufanya hilo. Ni aje? Uko vizuri? Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Adeli.
Hivi hichi unachokifanya mwaga kinaitwaje hichi kitendo hiki?
Hii ni kuarrange ua la mezani. Yes.
Kumbe sio kubanchi.
Kuarrange si ndio kubanchi ndugu?
Okay, hizi zinaitwaje? Ni rose ama ni kitu gani?
Hii ni rose.
Ni rose.
Rose, yeah, fresh.
Kwa hiyo wewe unahusika kitengo hiki tu.
Mimi nahusika vitengo vyote vya mapambo, yeah, stage, mambo ya kuarrange maua ya mezani, vyote nahusika navyo.
Ni kampuni inaitwaje ya mapambo hii?
Yes.
Umeisahau? Sawa. Hapa kama ambavyo ametuambia ni sehemu ambayo wanapanga panga maua kwa ajili ya kukamilisha mapambo kwenye ukumbi ambao leo watakuja pale ndugu jamaa na marafiki. Bana, ile ambalo liko tayari linaitwaje?
Hili linaitwa ua ambalo tayari lipo kwa ajili ya kupendezesha meza.
Lile linakaa sehemu gani?
Linakaa juu ya chombo fulani ambacho kipo juu ya meza.
Kwa nini kuna rangi mbili? Kuna pink na hii.
Hapa wamechukua rangi ya bibi harusi na bwana harusi.
Okay. Sawa, twende tukaone kinachoendelea ndani kidogo, alafu tujue ni vitu gani ambavyo vingine vitaendelea.
Showbiz.
Tupo kwenye sehemu ambapo baada ya kuingia ndani watu watakaa hapa kuweza kuwasubiria bibi na bwana harusi ambao wamesababisha watu wote leo tuweze kukutana hapa. Maandalizi kwa 95% yamekamilika, bado 5% tu tuweze kuua kabisa, ili tukutane hapa kuanzia mishale hivi ya saa 1:30, watu wakiwa wako ndani. Tuangalie ndugu zetu wako huku bado wanaendelea kuweka weka maua, wakiwa wapo wanahakikisha kwamba muonekano utakuwa mzuri siku ya leo. Na labda ndugu yangu namuona hapa ameshikilia shikilia maua, nataka nimuulize hichi kitendo anachokifanya hiki kinakuaje? Ni aje?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri? Angalia hivi hapa, hichi mnachokifanya ndo kinaitwaje?
Namshukuru Allah. Hii tuna arrange maua.
Narenji maua.
Ndio.
Hii staili labda ina jina ama haina jina?
Ina jina, ikisha kamilika yote ndo unaweza ukapata uhalisia jina lake, kwa sababu hii hapa ni round ya kwanza tunaoitengeneza.
Huwa una kitu ambacho unataka ukitengeneza, ama wakati unatengeneza maua unajua bwana, ngoja hapa niweke hivi, hapa niweke hivi.
Kuna kitu maalum unachokuwa unataka ukitengeneze, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa ramani. Yep.
Na mwenzako naye anaweka anafanya kama wewe, hana kitu cha tofauti anachofanya.
Ni hicho hicho kimoja kwanza, alafu ndipo tunafuata cha pili.
Wewe kazi yako hapa leo ni kuweka weka tu maua humu ama kuna na kingine ambacho unafanya?
Kazi yangu kubwa na mwenzangu ni kufanya hii high table iweze kukaa katika standard nzuri.
Sasa unawahakikishiaje watu ambao wako nyumbani wanajiandaa baadaye kuja hapo, unawaambiaje?
Nawaambia waje watakutana na kitu kizuri ambacho wao wenyewe wakija kwanza watashangaa, kwa sababu ubora wa vitu vilivyoko hapa ndani safi.
Au sio? Bana, tuendelee kuona labda kuna kipi ambacho kimebaki hatuja kuoneshea kwenye ukumbi huu. Kumbuka leo ni Ijumaa ya Esha Buheti na mume wake maalum kabisa. Tutakuwa live kupitia ZamaradiTV. Utaweza kuona harusi hii mwanzo hadi mwisho. Na kumbuka hii ni Showbiz Special. Mimi ni Saleh Classic, behind the camera kama kais Ziwanda Kid yupo anahakikisha kwamba kila kitu utakiona vizuri kwenye harusi hii ama sherehe hii ya Esha Buheti pamoja na mume wake Ahmad Waziri.
Showbiz.
Bana, tuko na mhusika kwenye swala zima la muonekano. Ukumbi wetu utakavyouona baadaye maharusi wakiingia, basi pointi zote zitaenda kwa dada yangu hapa, atajitambulisha. Mambo vipi?
Poa, vizuri sana.
Uko vizuri? Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kelly John.
Na kampuni yako ya mapambo inaitwaje?
Kampuni yangu ya mapambo inaitwa Jambo Events.
Jambo Event.
Yeah.
Hebu niambie story vile siku ya kwanza unachekiwa, yani una taarifa lakini wanakucheki kwamba harusi ya Esha Buheti utakuja kupamba wewe, ilikuwaje?
Nilifurahi sana kwa sababu Esha ni kama mdogo wangu. Najua kabisa kulikuwa kuna wapambaji wengi sana ambao walijitokeza kupamba, lakini kwa sababu nimefanya naye kazi sana za nyingi, akifanya chakula mara nyingi waga ananipa kazi na sijawahi kumwangusha. Kwa hivyo mara mwisho hata ilivyokuwa imetokea wakasema wakakamatwa wakasema kwamba dada yake ampambie. Kwa hivyo nikachukulia hilo swala, yani kwangu ni neema kubwa sana kumpambia mdogo wangu kwenye siku yake ya kipekee. Kwa hiyo ndio kama hivi.
Ni mdogo wako tumbo moja ama ni mdogo wako wa nani?
Hapana, mdogo wangu tumekutana hivyo, tumekuwa kama ndugu, yani mimi ananiita dada, mimi namuita mdogo wangu.
Yeye ndo alikupigia simu ama nani alikupigia simu?
Hapana, kulikuwa kuna kamati, alafu kulikuwa kuna kamati ya kawaida, alafu kuna kamati kuu. Kwa hivyo kamati kuu tulikuwa kuna kujadili kwamba nani atapamba. Lakini baadaye baada ya kuona kwamba mimi nimefanya sana kazi na Esha, ndo akasema kwamba mimi nipambe.
Okay.
Lakini kulikuwa kuna upinzani sana wajua, lakini baadaye namshukuru Mungu kwamba nikapata mimi nafasi.
Ndio,
Lakini pia hata kama angepatikana mtu mwingine pia nisingejisikia vibaya.
Okay. Esha alikwambia bwana nataka unipambie lakini nataka kupambiwa hivi, ama alikwambia nichagulie mapambo? Yaani uliumizaje kichwa yani mpaka tukapata hii sura ambayo tunaiona kwenye ukumbi leo?
Mara nyingi mimi na Esha, yani vile tumependana sana. Mara nyingi namtumiaga setup za chakula, namwambia dada hizi, na hata akiona ananiambia dada hivi. Lakini kwenye mambo ya event yake alikuwa ananionyesha designing, lakini pia nikamwambia tutafanya zaidi zaidi. Hata sehemu ya chakula akasema dada, naomba unifanyie kwenye sehemu ya chakula, lakini tukasema tutafanya zaidi. Akaniambia fanya kama hivi, nikasema hapana, hivi tutafanya zaidi. Na kuna design nyingine itakuwepo baadaye, nadhani itaonyeshwa live, lakini sasa hivi siwezi kuisema.
Okay.
Yes.
Sawa. Leo rangi yetu ni ipi na ipi kwa ambaye anaangalia sasa hivi ajue?
Leo ni officially gold na black. Yes. Kwa hiyo watu waje wamevaa black na gold.
Okay.
Yes.
Sasa huku kaja mtu kavaa nyekundu itakuwaje?
Tutamruhusu kwa sababu lakini protocol inasema kwamba leo ni black na gold.
Okay.
Yes.
Umeanza kupamba lini? Muda gani umeanza kupamba?
Sasa hivi ni mwaka wa 4.
Yaani leo sherehe hii umeanza kupamba lini?
Leo ni siku ya 3.
Okay.
Bahati mbaya sana jana ilikuwa ni sikukuu, kwa hiyo tu hatukuweza kufanya, lakini tuseme ingekuwa ni siku ya 3 kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kuprinti.
Huko.
Kama unaona hizo design zile za kuprinti zile ndio wanaendelea kumalizia. Yes.
Labda gharama ya mapambo kama haya, yani ukitoa gharama ya Esha, yani gharama ya kawaida ni kama shilingi ngapi?
Gharama kubwa hapa amegharimu milioni zaidi ya 12. Yes.
Jambo Event inapatikana wapi?
Jambo Event ipo Oysterbay.
Okay.
Yes. Iko Oysterbay.
Basi mimi nikushukuru. Hauna lolote la kuongea kwa ambao wanatuangalia?
Nafurahi sana, nawakaribisha sana kwenye sherehe, watu wajiandae mje mmependeza. Yaani mje mmependeza kwa sababu leo mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Yes.
Yes. Tunaambiwa leo mambo ni moto. Jambo Event kahusika hapa ndani. Gold black. Una gold black?
Showbiz.
Bana, kama ambavyo unaona kwa asilimia kubwa maandalizi yameshamaliza. Muziki ndo kama ambavyo unaingia ndani, sound kubwa sana ambayo watu leo wataenjoy, watacheza muziki kwa ajili ya kusherehekea harusi yetu.
Ama sherehe ya dada yetu, ya kaka yetu kwa pamoja. Lakini unaiangalia Showbiz Special kutoka kwenye ukumbi ambao baadaye ndo itafanyika harusi ya Esha, na mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera yuko The Wonder Kid. Hakikisha kwamba Jumatatu hadi Ijumaa Showbiz kuanzia saa 1 kamili usiku, na kila siku ya Jumatatu kipindi cha reality show cha Single Mamas Club kinakuwa kinaruka, na siku ya Jumatano 3 kamili Behind the Gram. Lakini pia kama unatamani kuona episode ya kwanza ya Behind the Gram mpaka ilipoishia, uko nje ya nchi, upo Tanzania, pakua application ya Platinum Media kwenye App Store na kwenye Play Store kuhakikisha kwamba unaona vitu vyote ambavyo vinapatikana kupitia Zamaradi TV. Mambo ni mengi.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.